I'm falling, I'm falling, I'm falling for you. When I am sleeping, I'm dreaming, I'm thinking of you. You are the only one that when you're finally with the one.
Kubera nakuronse nzokubera uw'ibihe.
Bwana, inakuwaje? Mambo vipi mdau wa Msasa Media kutokea sehemu yoyote ile ambayo unatusikia muda huu kutokea Kenya, Uganda, Tanzania, lakini pia Burundi na bila kusahau pale Rwanda. Nitakuwa na mgeni hapa na nitakuwa napiga naye story mbili tatu na nitajua mambo mengi sana kutoka kwake. Lakini kabla sijafika mbali, ningependa we mdau wa Msasa Media fanya kama unaingia kwenye YouTube channel yako unatafuta kwa jina la Msasa Media, hakikisha umesubscribe kabisa, kani maujanja ni mengi zaidi. Sasa nataka nipige story na Clementine. Huyu ni mwanadada anatokea huko nchini Burundi na amekuwa akifanya muziki kwa muda mrefu sasa. Hivyo nitapiga naye maswali mawili matatu kwa wale ambao mko Tanzania, mpo Kenya, lakini pia mpo Uganda na hamjapata nafasi ya kuwa naye karibu, basi leo mtamsikia hapa. Huyu ni Clementine Kelvin. Bwana, twende moja kwa moja. Bwana, mambo vipi Clementine, uko poa?
Mambo ni poa.
Hivi jina lako ni nani na jina la kazi ni nani? Ni watu wanakutambua zaidi kama nani?
Jina langu niliyopewa na wazazi ni Clementine Kevin aka.
Okay, unatunyima nini sasa huko Burundi? Utuambie ni vitu gani vizuri tunavikosa huko Tanzania kutokea huko Burundi?
Hapa Burundi, karibu mtutembelee, mjionee, tuko sawa sana.
Hebu tuambie game ya Buja Flavor inaendaje na hasa huko Tanzania, nataka tujue.
Game ya Buja Flava kwa sasa naweza kusema iko tofauti sana na zamani. Hapo nasema kwa maoni yangu, jinsi nilivyoona zamani, na wengine wengi wanaona Buja Flava iko inashika nafasi yake, kwa sababu ukiangalia maendeleo na mimi naona maendeleo kuhusu mziki wangu na mziki wa wengine wasanii.
Kumekuwa na tabia ya wasanii wengi kwenda kufanya kazi nje ya nchi, yaani wanatoka nchini kwao kwenda kufanya kazi nchi za mbali, na wengine hukaa huko huko na kuamua kufanya mziki wakiwa nje, lakini promotion na kazi nyingine wanakuja kuzifanyia nchini. Kama hapa Tanzania wengine wanarudi kufanyia promotion hapa. Je, kwa upande wa Burundi tunaionaje hii? Naona msanii kama Babi Music anaishi Marekani, unaona, lakini anafanya mziki huko, lakini anapenda sana kushuka Burundi na kufanyia Burundi. Vipi kwa upande wako, imekaaje hii?
Kuhusu wasanii mbalimbali wanatoka kufanya kazi nje ya nchi huku Burundi wameshatambua mziki ni business, lakini siwezi kusema ni wasanii wote, wachache wenyewe wako na uwezo au wanafanya wakasafiri kufanya kazi nje ya nchi. Pamoja na Babi kuna wengine wengi wanafanyia kazi nje ya nchi, lakini kuna na wengine wanaishi huko huko wanafanyia kazi huko, sio kusema wanatoka huko wanaenda kufanya business ya mziki pale. Kwa mfano Babi, Babi anaishi huko Marekani, tena ni msanii mzuri, anafanya kazi vizuri, nampongeza sana.
Tuambie, Dr. Cloud ni mmoja ya wasanii wakubwa sana nchini Burundi na ni msanii ambaye amekuwa akifanya muziki kwa kipindi kirefu. Hem, tuambie ilikaa vipi au mipango ilikuwaje mpaka ukaamua kufanya naye kazi Dr. Cloud?
Ndio, Dr. Cloud ni msanii mzuri, anafanya vizuri hapa Burundi, amejenga jina lake vizuri sana. Tumependa sana mie pamoja na management yangu, tuliungana kimawazo tukaona ni vizuri kufanya kazi na Dr. Cloud kwa sababu Dr. Cloud ni msanii amefanya vizuri sana, ni mkongwe, msanii mkongwe. Ndio.
Bwana, tumeona pia katika wasanii wengine ambao umeweza kufanya nao kazi, na wasanii wengi, lakini tumeona hapa kuna msanii kama Sat B, na umeshafanya naye kazi huyu, na tunaona ni kazi ya kitambo kidogo. Je, mna mipango yoyote ya kufanya kazi nyingine na Sat B?
Yes, na Sat B pia ni msanii mzuri sana maarufu hapa Burundi na East Africa. Namkubali sana, nifanya naye nyimbo ngoma kali sana, naikubali hiyo ngoma ili trend sana hapa Burundi. Kuhusu huyo msanii, ukaribu wetu sio sana sana kwa sababu nilitoka kwa ile lebo yao ya zamani zamani, nilikuwa kwenye lebo yake itwaye Empire Avenue.
Kwa sasa nimetoka kwa ndani ya hiyo lebo, lakini naweza kusema ukaribu wetu tuko vizuri sana, tuko vizuri sana, tunashikamana, wana support kazi zangu na mimi na support kazi zangu kama vile ilikuwa zamani.
Okay, sasa tuambie, tumeona unafanya sana kazi vizuri Burundi. Je, ni lini tutegemee kumuona Clementine akiwa yuko Bongo akija kufanya kazi zake hapa kama collaborations, lakini pia na promotion ya kazi zake? Tutegemee hivyo karibuni kumuona huku Clementine?
Kuhusu kuja Tanzania kufanya promotion ya kazi zangu, naweza kusema hiyo ni mipango ya management yangu. Sana sana biko mipango kuvuka nchi kwenda mbalimbali hapa Tanzania, hapa East Africa, Tanzania pia imo. Kwa hizo nchi nitaenda kufanyia promotion kazi zangu. Naweza kusema hiyo jibu baadaye, naweza kusema tawajulisha mbele ya kuja huko Tanzania, mnipokee.
Nitajie wasanii watatu ambao wanatokea Burundi lakini ungependa kufanya nao kazi, lakini pia wasanii watatu ambao wanatokea nchini Tanzania na wewe pia ungependa kufanya nao kazi. Hebu nitajie hao wasanii.
Kuhusu wasanii wa Burundi naweza kufanya nao collab watatu. Watatu ni wachache sana. Naweza kusema watu wa Burundi wanajitahidi sana, wanajitahidi kufanya mziki. Wengi sana, yani watatu naona ni wachache sana, lakini kama Tanzania, watatu wa Tanzania naweza kusema Harmonize, Diamond pamoja na Alikiba. Hayo ndio wenyewe naona wanaongoza sana mziki wa Tanzania, tena nawakubali sana.
Na kupiga swali jingine, tumeona watoto wa kike wanakuwa wanapenda sana kufanya muziki siku hizi na wamekuwa wakifanya vizuri zaidi zaidi. Hebu niambie Clementine, wewe unamkubali msanii gani wa kike kutokea nchini Tanzania?
Wasanii wa Tanzania ambao wanafanya vizuri sana, naweza kusema wale waliotangulia kwanza, wale wakina Ray C, Lady Jaydee, wale ni ma legend, nawakubali sana, nawakubali sana. Kuna nao wa mziki wa kizazi kipya au wa Nandy, Angela pamoja na Zuchu, naweza kusema hao njoo kweli naona wanapeperusha bendera ya Tanzania kwa upande wa wanawake kimziki.
Okay, tumekupata vizuri kabisa Clementine. Sasa niko na swali moja hapa la kizushi. Ni chakula gani hicho ambacho unakipendelea zaidi?
Mie kuhusu chakula, nakula chakula yote bila tatizo, lakini sana sana napenda kula matunda ya sana sana.
Swali jingine, tunaona we ni mrembo na unavutia kimuonekano, lakini pia kwenye kukusikia unavutia. Tuambie hivi Clementine yupo kwenye mahusiano, na kama yupo kwenye mahusiano, je, yuko kwenye mahusiano na nani? Na je, mipango ipi iko? Tutegemee ndoa hivi karibuni?
Kuhusu mahusiano siwezi sana kuongelea hilo swali hata hapa kwetu Burundi. Sana sana wakiniuliza kama niko kwenye mahusiano, kama kuna na date na mtu fulani, siwezi kusema sana juu naona ni private life, siwezi kutia nje hizo ni habari ambazo nazifanya siri.
Okay, haina noma, ngoja niliweke pembeni basi. Poa. Hebu tuambie basi kazi yako ya mwisho kutoka ni lini na tutarajie nini kutoka kwa Clementine?
Kazi yangu ya mwisho ambayo nilifanya ni nyimbo moja yangu kwenye style ama piano. Nilifanya na producer mmoja hapa Burundi, aitwaye X Factor. Hiyo nyimbo inaitwa Falling. Na nitatoa ingine ngoma February, mwezi wa February ndio nitatoa ingine ngoma mpya.
Okay, nadhani mashabiki wamekusikia vizuri kabisa na wameenjoy kusikia mambo mengi kutoka kwako, ikiwemo muziki, mahusiano, lakini pia ni vyakula gani wewe unavipenda. Haya, hii kumbuka inapatikana East Africa nzima, kumbuka inapatikana Kenya, Uganda, Tanzania, kila sehemu. Cha muhimu ni kuingia tu kwenye YouTube channel yako na kutafuta Msasa Media. Sasa kwa sababu tuna mashabiki wengi kutoka sehemu tofauti tofauti, hebu tuambie Clementine, una neno gani la kuambia mashabiki hawa kutokea Msasa Media, kutokea Msasa Online kwenye platform zote ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter? Hebu waambie, unawaambia nini Mashabiki zako hawa?
Neno moja kwa mashabiki zangu, nawapenda sana, waendelee kusupport kazi zangu, waendelee kusupport muziki yangu Clementine Kavy, nitaendelea kuwafurahisha. Asante sana, nawapenda pia. Asante Msasa Online Media.
Bwana, nashukuru sana Clementine. Bwana, huyo ni Clementine kama nilivyomtaja hapo, anatokea huko nchini Burundi. Ni mwanadada ambaye anafanya muziki kwa kipindi kirefu, lakini pia ukiongelea wanawake ambao wanajituma na kuhakikisha wanafikisha muziki wa Burundi sehemu fulani, basi huwezi kumwacha Clementine. Na mimi leo nikasema kwa nini simvuti hapa kwenye studio za Msasa, afu tukapiga naye mastori mawili matatu na tukajua ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wa muziki wake, lakini ni nini kinaendelea kwenye muziki wa Burundi. Maana tumeona wasanii wa siku hizi wamekuwa wanafanya vizuri East Africa nzima, lakini pia wasanii kutokea Burundi wamekuwa wanafanya vizuri East Africa nzima. Hivyo kuhakikisha kwamba tunakuwa nao bega kwa bega karibu, kuhakikisha wote tunafika mbali, lazima tuwavutie waya na tupige nao mastori mawili matatu kukujuza wewe mdau wa Msasa, lakini wewe shabiki pia wa Clementine na shabiki wa muziki mzuri. Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe, una comment pamoja na kulike. Bwana, ulikuwa na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine. Bwana, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.